I want to wish all the fathers and Nations of Praise and across the world, wherever you are, happy Father's Day. The good Lord has seen us to another year where we're celebrating Father's Day, and the ladies at Nations of Praise have done a wonderful job to make it a special day. Indeed, happy Father's Day, and may the Lord bless you wherever you are. Thank you.
Asante sana. Huyo ni mzee wa kanisa, miongoni mwa wazee wa kanisa hapa Nations of Praise. Unaona chakula cha Kiafrika zaidi. Hiki ni chakula cha Kiafrika zaidi ndani ya ughaibuni, chakula kutoka Kenya, chakula kutoka Tanzania, chakula kutoka Afrika Mashariki. Naona watu akina baba wamesubiri kwa hamu sana hapa, chakula kinanukia nukia hapa.
Naona
Naona udenda hivi. Hivi vipi?
Hapa mi nasubiria, laini imekuwa kubwa sana.
Unasubiri?
Nasubiria kula.
Unapenda kula nini hapa? Chakula cha Kiafrika?
Unajua hapa hatupati kuku, lakini leo nimeona kwa sababu ni Father's Day nimeona kakuku.
Umeona kuku?
Nasubiri kula kuku.
Sasa hebu niambie, wajibu wa baba nyumbani hapa Marekani unautimiza vipi?
Wajibu wa baba hapa Marekani ni tofauti na nyumbani kabisa.
Tofauti yake ni nini?
Kwa sababu tofauti yake hapa hakuna mama na hakuna baba. Sisi wote tunatunza mtoto.
Unamaanisha nini?
Tunatunza mtoto sawa sawa.
Aha.
Mtoto anavyokuwa mdogo tunamlea sisi wote. Mama anaweza enda kazini akaniacha na mtoto, nikawa nambadilisha zile diaper, nikawa nampatia kile chakula, nikawa namuogesha kila kitu. Kwa sababu mtoto ni wetu, mtoto ni wangu, mtoto ni wa mama.
Mhm.
Hiyo ndio tofauti kubwa yetu hapa na nyumbani.
Kwa majukumu ya nyumbani sasa, mbali na hiyo inakuwaje baba na mama?
Tunagawana, tuna majukumu.
Mhm.
Tuseme mama ameenda kazini, nimebaki pale nyumbani, vyombo havijasafishwa, mimi nitaingia pale jikoni, nitasafisha.
Mhm. Jikoni. Mhm.
Kama ni kupika nitapika. Na yeye akitoka nyumbani, akitoka kazini, aje nyumbani apate chumba kweli kimesafishwa, kitchen iko sawa.
Mhm.
Na mimi nikienda kazini nikirudi kesho napata hivyo hivyo, maisha yanaendelea.
Mhm. Mhm. Mhm.
Kwa hivyo haya mambo si ya mtu mmoja, lazima tusaidiane sisi.
Mhm. Haya, huyo ni Jim Nahashon akielezea majukumu ya baba hapa Marekani yanavyokuwa. Naona watu wanatafuta chakula. Vipi? Leo imekuwa siku ya pekee kivipi? Naona baba yuko hapa ndani.
Baba yuko hapa, nimefurahia sana.
Kwa nini?
Amefikia hii siku ya Father's Day, so anaweza celebrate na watoto wake pia na kanisa.
Na watoto wangapi?
Watatu.
Watatu.
Eh.
Mchango wa baba umekuwaje nyumbani?
Oh, mchango wa baba ni wa muhimu sana.
Mhm.
Vile hatujazoea kuwa bila baba, baba alipata kazi state tofauti.
Mhm.
Imekuwa ni changamoto sana bila yeye nyumbani.
Ya, najua kwamba amekuwa akisafiri kwa sababu anakaa mbali na wewe ulipo.
Eh.
Sasa unafanyaje?
Ni ile tu kuomba na unajua unajaribu kudiscipline watoto, lakini saa lazima nimweke kwa simu kila mara kwa mara.
Mhm. Na kila mwisho wa juma yupo hapa Houston.
Kila every 2 weeks anakuja Houston.
Kila baada ya majuma mawili.
Wiki mbili ndiye anakuja.
Ehe. Unafanyaje sasa kuwalea watoto peke yako?
Ni kuomba tu Mungu na kujaribu kuongelesha watoto.
Eh?
Lakini hata ingawa baba yuko mbali, anapiga simu kila wakati.
Ah.
Kila siku lazima apige simu mara 3 10 aongee na wao.
Mara tatu 10.
Eh.
Haya, Bitebo, Bitebo, Bitebo kutoka Tanzania. Ah, Bitebo, siku ya baba, hapa Marekani umeitazamaje leo hapa kanisani?
Siku ya baba ya wazazi leo ambao ni sisi kina baba ni nzuri sana, tumefurahi sana.
Mhm. Mm. Mhm.
Tumeandaliwa chakula na kina mama na ni kitamu na tunamshukuru Mungu.
Mm. Mhm. Mhm. Wajibu wako kama baba nyumbani hapa Marekani tofauti na Tanzania unauonaje?
Tanzania baba anakuwa anakaa anaangalia TV, anasoma gazeti, wakati mama anapika, anaogesha watoto, anaenda kuchota maji, anatafuta kuni.
Anasoma gazeti wakati mama anapika. Hapa Marekani
Lakini huku tunaingia jikoni kama kawaida, tunapika na watoto wanajifunza, na ndio maisha kila siku haya.
Amos unacheka, unacheka nini? Amos, hebu sogea hapa. Amos sogea hapa. Japokuwa wewe hujawa bado baba lakini utakuwa.
Very soon nitakuwa, si muda mrefu.
Hebu niambie sasa huu uzoefu wa hapa Marekani tofauti na nyumbani unauzungumziaje?
Lakini sasa kwa Nimepata kitu kingine kipya ambacho sijawahi katika maishani mwangu. Maana tulipokuwa nyumbani, Brother Charles, kazi za jikoni anafanya mama, anatuandalia, anatuwekea mezani, tunanawishwa, tunakula.
Mama anakuwa na mzigo mkubwa sana.
Lakini sasa tumefika hapa Amerika, unafanya kila kitu. Deki nyumba, unaosha vyombo, unasafisha mtoto, unaandaa mtoto, unafanya kila kitu.
Kesho unakwenda kumlaza.
Lakini sio jambo baya, ni jambo jema. Maana kila mtu anatafuta, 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 afu tunaweka pamoja, mambo yanaenda.
Ni upendo, ni upendo. Ni upendo.
Yeah, kusaidiana na kupendana katika Bwana.
Mara nyingi mama anakuwa naye ameenda kazini. Kwa hiyo huwezi ukawatelekeza watoto wako, huwezi ukawanyima chakula, huwezi ukawaacha kwenda kulala.
Hamwezi mkashinda njaa eti mama hayupo.
Mama hayupo hatuli. Huo utakuwa unafiki.
Haya, huyo ni Bitebo. Sasa asante sana, tunaisha kama unavyoona sasa chakula tayari hapa. Watu wameshaandaa chakula na kwa ajili leo ni sabato maalum ya akina baba ama Father's Day. Lakini maadhimisho rasmi ni siku ya kesho. Leo ni sabato, kwa hiyo kila kitu tunamaliza hapa. Jim naona tayari ameshaanza kula muhogo.
Na mihogo bwana. Nishapata mihogo.
Naam, shukrani sana.